Baba yetu Mungu mtakatifu, wewe ni mwamba, mwamba ambaye unatupumzisha, kimbilio taabuni. Tumpate wapi Mungu anayejali kama wewe? Hakuna mwingine isipokuwa wewe. Basi ukawe nasi tunapoanza hadi mwisho, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Adui mwenye hasira. Adui mwenye hasira. Wakati fulani unapopambana na adui mwenye hasira unafanya nini? Kama kuna wakati ambapo panahitajika hekima na maarifa mazuri, ni pale ambapo mbele yako amesimama adui. Katika kitabu kimojawapo ambacho inaaminika kwamba kruta wote wa Kimarekani wanapewa kusoma wanapoingia jeshini, kinaitwa The Art of War. Kitabu hiki ndani yake kinasema kitendo cha askari kuwa na ghadhabu ni ishara ya kushindwa. Kwa hiyo wakati mwingine unapoona adui yako ana hasira dhidi yako, ila wewe ukatulia, ndipo unaanza kupata ushindi. Haleluya. Piga picha mtu ambaye amekuja na kutukana, lakini wewe hujibu matusi. Watu wengine ambao wanazunguka wakimtazama yule mtu moja kwa moja watasema mwenye matatizo ni nani kati ya nyie wawili? Yeye anapiga kelele lakini wewe umetulia tu. Sikiliza, kuna wakati ambapo adui yako anakuja akiwa na hasira. Popote unaposikiliza katika vituo vyetu, unapopambana na adui mwenye hasira unafanya nini? Unapopambana na mtu ambaye yeye ana hasira sana unafanya nini? Mtu mmoja akasema maisha sio kijani siku zote. Ina maana kuna wakati mwingine maisha yanakuwa na ukavu, lakini katika hali hii ya ukavu unafanya nini? Ndio maswali ya kujiuliza. Dada mmoja ambaye anaitwa Julia alikuwa amejawa na msongo sana. Mawazo yalikuwa yamejaa katika akili yake. Maisha yalikuwa hayaendi kama anavyotaka. Alikuta kila kitu kana kwamba kimegeuka, kichwa chini, miguu juu. Kila namna ya suluhisho ambalo alikuwa anatafuta lilikuwa halifanyi kazi. Akaishia kuhangaika na msongo na machozi yakawa yanamtoka. Lakini siku moja aliamua hatalia tena. Kinyume chake akashika chupa ya pombe ili anywe, maana msongo ulikuwa ni mkali sana. Hali ikawa mbaya. Leo nataka nikuambie kitu cha ajabu. Una habari? Kulia ni sehemu ya dawa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Una habari? Wanaume wanaongoza kwa kufa na magonjwa ambayo hutokana na msongo wa mawazo, lakini mojawapo ya sababu inayowafanya wafe kuliko wanawake ni kwa sababu wanaume hawalii. Si kwamba hawalii kabisa, ila hawaliilii. Kwa hiyo utakuta mtu ana tatizo kubwa kabisa, lakini anajikaza kabisa. Na hii habari ya wanaume kutokulia si kwamba inatokea automatic. Imetoka tangu walipokuwa wadogo, walipokuwa wanazaliwa wamekuwa nayo. Maana tangu akiwa mdogo kuna maneno anaambiwa mwanaume halii. Kwa hiyo inaganda kwenye akili yake, anaendelea kujua kwamba mwanaume halii. Kwa inafikia kiwango msongo umekuwa ni mkali, unakuta mwanaume tu amenyamaza kimya. Ukitaka ujue msongo umekuwa ni mkali, angalia mishipa ya kichwa ilivyokuwa imejaa, lakini halii. Kama anajua afya vizuri mwanaume huyu anatakiwa aingie chumbani afunge mlango, kama hataki wamsikie aweke redio sauti ya juu kabisa alie, alafu aende bafuni anawe uso wake vizuri, atoke akiwa amechangamka, ameondoa sumu. Wanaume nipungeni mikono. Sikia, shida ambayo ilimpata Julie ni hii. Yeye alivyochukua pombe na madawa mengine aliishia hospitali. Baada ya madaktari kumtibu, daktari mmoja akamwambia, tumekutibu kuondoa sumu, lakini Julie nakushauri nenda kwa mshauri nasaha.
Mshauri nasaha akamsikiliza vizuri, akajua kwamba Julie ana tatizo moja, hawezi kukabiliana na watu wanaomkosoa. Kama umenielewa nipungie mkono. Maana kuna wengine wako hapa wanasema ako kaugonjwa hata mimi nako. Unajikuta kwamba watu ambao wanakukosoa huwezi kukabiliana nao. Julie ilikuwa ni shida yake hiyo, lakini ambao wamefuatilia vizuri masomo haya nimewaambia hivi, mtu ambaye anakukosoa anakusaidia ili uweze kufanya bora zaidi. Haleluya. Ila elewa hii, lugha zinatofautiana kutokana na familia aliyokulia na mazingira aliyokuwa. Kuna mwingine ambaye anaweza kuongea straight, lakini kuna mwingine anazunguka. Wote wabebe, wako sawa. Julie alikuwa na tabia ya kunywa dawa ovyo. Najua itaongelewa siku fulani na watu wa afya. Ni kosa kunywa dawa ovyo. Unasema kunywa dawa ovyo maana yake ni nini? Kichwa kinauma, Panado. Unaelewa maana ya Panado? Kidogo anakuambia diclofenac. Waulize madaktari, atakwambia. Daktari yeyote ambaye anajua taaluma yake vizuri atakubaliana na mimi ya kwamba hata kwa habari ya kuondoa maumivu diclofenac sio chaguo la kwanza. Panado unaweza kusema huenda ndio la kwanza. Nenda kaulize vizuri, hata yenyewe sio chaguo la kwanza. Unaweza ukasema chaguo la kwanza ni nini? Chaguo la kwanza lazima tuangalie kwa nini una maumivu. Maana maumivu ni taarifa ya shida. Ni sawa unaendesha gari inawasha taa nyekundu, alafu wewe unazima taa bila kuangalia kuna shida gani. Unapopambana na adui mwenye hasira lazima uwe mtu uliyetulia. Sasa leo nakupa siri namba 1. Hakuna mwanadamu yeyote aliye adui yako. Adui yako halisi ni shetani, wala sio bosi wako. Bosi wako ni mtu mzuri sana. Kamgogoro ni kwamba roho gani inamuongoza. Naona huyu bosi hanipendi. Anakupenda sana, hana ubaya wowote. Kama utaelewa adui yako ni nani, utaacha kupambana na watu. Haleluya, haleluya. Mgeukie jirani yako kidogo, mgeukie tu kidogo, mgeukie, alafu mshike mkono, mwambie imeze hata kama ni chungu. Maana kuna wengine wamegeuza vita, wanaweza kupambana na watu. Siku utakapoelewa kwamba vita haihusu watu, Biblia imeweka vizuri, nasema vita yetu si ya damu na nyama. Kama ingekuwa ya damu na nyama, Mungu angetufundisha namna ya kutengeneza silaha. Kuna ndume moja ilikuwa inajua kupigana katika wanafunzi wa Yesu 12. Kuna mmoja alikuwa ndiye superstar wa kupigana, anaitwa Kefa. Amekaa na Yesu siku zote, lakini hali ya kupigana haijaisha. Mpaka Yesu anakaribia kufa, wako kule katika maombi, Yesu ameamka, amekuja pale, anatokwa na jasho la damu, na anawaambia maneno, lakini kuna maneno pia aliwaambia, akawaambia yeye ambaye ana kanzu auze anunue panga. Kefa alijibu kwa haraka, anasema mwalimu, tunazo panga mbili hapa. Yaani kwa lugha nyingine tunakosa ya kwako tu ili shughuli ianze. Na yule jamaa hakuelewa vizuri, Kefa hakuelewa mpaka siku ile tena amesogea mbele, anakutana na watu ambao wanahitaji kumkamata Yesu, anatoa upanga wake. Nikifika mbinguni nina mpango wa kumuuliza maswali. Nitamuuliza Kefa swali moja. Siku ile ukimkata yule mtu sikio, ulikuwa serious au ulikuwa unabipu? Maana mtu serious wa kukata tungesikia akamkata shingo. Mbona yeye anakimbilia kwenye sikio sha? Alafu anaambia rudisha upanga wako mahali pake. Haleluya, haleluya. Nikimtazama Daudi katika maisha yake, ninamshangaa namna ambavyo anakabiliana na maadui zake. Wakati mwingine unajiuliza mbona anafanya hivi? Ni kwa sababu Daudi Alizoea kumsikiliza Mungu wakati wa vita. Hii itakusaidia hata wewe pia. Nisikilize vizuri popote ulipo. Siku zote ukiwa katika hasira ni vigumu kuisikia sauti ya Mungu. Nenda ukachunguze kote walipokuwa na hasira. Hata Elisha, kuna siku Elisha alikasirika, mtu wa Mungu alikuwa na hasira. Amekuja Jehoshaphat na mtoto wa Ahabu wamekuja pale. Elisha alivyomuona mtoto wa Ahabu hasira zikapanda, akamgeukia akamwambia, nani aliyekuambia kuja? Si ungeenda kwa miungu ya mama yako? Hasira zikapanda. Mungu hakuongea na Elisha. Elisha akatoa oda akasema, nileteeni mpiga kinubi. Biblia inasema na kinubi wakati kinapigwa, Roho wa Mungu akamshukia. Una habari nyimbo zinaondoa hasira? Haleluya, haleluya, haleluya. Nyimbo zinaondoa hasira. Ukitaka uisikie sauti ya Mungu, ondoa hasira. Kuna wakati mtu anasema, lakini mchungaji, mimi nasikia tu hasira automatic. Kama kuna hasira automatic, kuna hasira manyo. Zote zipo. Vitu vingine katika maisha ni kuviendekeza. Acha hii tabia kusema mimi nina kaugonjwa kwangu, kaugonjwa kwangu. Kaugonjwa gani? Huwa nikiguswa tu nakasirika. Ndio kaugonjwa kako, umebinafsisha. Uliwahi kusikia kuna copyright ya hasira? Biblia ina majibu yote ni jinsi gani Daudi alikabiliana na mambo haya. Kabla ya kuangalia alikabiliana vipi, tuone shida ya Daudi, vita yake inaanza wapi hasa. Na ukiona vita ilipoanza itakusaidia na wewe katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Itakusaidia katika maisha yako. Mtu mmoja jana amenitumia message anasema, jana tulikuwa tunaongea hoja, tunaulizana maswali, kwa nini Mungu ajibu maombi? Wakati mwingine tunashangaa hapo hapo unafundisha hilo somo. Yaani kana kwamba Yesu alikuwa anasema ngoja niwape dozi yenu. Na leo najua kuna mtu ananisikiliza popote, na leo hili somo linakuhusu kabisa, ili ujue namna ya kupambana. Shida ilianzia wapi? Shida ilianza pale ambapo Goliath ameanguka chini na wanawake wakaanza kuimba. Hapo ndipo mgogoro ulipoanzia. Tangu watoke kule kote ni marafiki wazuri kabisa. Daudi yuko Beneti na Sauli. Tena ukiuliza vizuri huenda walipanda hata gari moja. Na anamwambia, bwana mdogo, umefanya kazi nzuri sana. Mgogoro ni pale ambapo wamefika mahali. Hapo alipofika sasa shida ikaanza. Shida gani ambayo imeanza? Sikiliza vizuri. Shida imeanza hawa kina mama ambao wameanza kuimba, wakaimba maneno haya. Hebu sikiliza vizuri. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 fungu la 7 inasema maneno haya: hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Ehe, wanaanza kuimba wakasema nini? Fungu la 7 na la 8. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Jamani, tuacheni unafiki, tuongee ukweli wa moyoni kabisa. Yaani acha habari ya kuvunga vunga kwa sababu nipo kanisani, sijui nipo kwenye kituo kule Gamboshi, kuna kituo kiko Gamboshi mpaka hivi tunavyoongea. Acha hiyo, yani hebu kaa tu vizuri. Mwenzako wewe unapewa 1000, mwenzako anasifiwa kwa makumi. Ongea ukweli, rohoni utajisikiaje? Nyie mmekuwa wa kweli nyie. Sasa ngoja nikufundishe namna ya kuondoa roho ya wivu. Roho ya wivu ni mbegu. Ile mbegu ukitaka uimwagie chumvi ife, kuna chumvi ambayo inaitwa kupongeza. Ukishaimwagia hiyo chumvi, ile mbegu inafanya nini? Yaani mwenzako amejenga nyumba nzuri, unafika pale unaitazama, karoho kana kuuma, yaani kaambie uma tu, ila leo nitampongeza. Akija mwambie una nyumba nzuri. Haleluya.
Mtoto wake amefaulu, ameenda shule, mpongeze kabisa. Sio ukisikia tu anatajwa katika shule fulani walibia mitihani na inakaribia kufutwa, nasema na yule wa nani hii naye itakuwa yuko hapo hapo tu wenyewe. Wanaimba Daudi yeye ana 10,000. Sikiliza fungu la 8. Basi Sauli akaghadhibika sana. Sikia, sikia Kiswahili. Kuna tofauti ya kughadhibika na kukasirika. Ni vitu viwili tofauti. Nakupa mifano yake. Juma alikasirika akampiga risasi ya mguuni. Hiyo ni hasira, sio ghadhabu. Juma alighadhibika akampiga risasi 300 tumboni. Hiyo ndiyo ghadhabu. Biblia inasema Sauli alighadhibika tena sana, akasema wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Yaani kilichobakia ni mapinduzi. Hebu nikwambie, unaweza ukajiuliza pale ofisini kwako, kwa nini kila wakati wewe unashambuliwa pale kwenye ofisi yako? Siku ukijua ni kwa sababu ya ufanisi wako mzuri wa kazi, hutakuwa na pressure. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani kama unachukiwa kwa sababu ni mzembe, nenda ukapige magoti, utubu, uungame na kuomba msamaha. Lakini kwa sababu unachapa kazi, songa mbele, Mungu wa Daudi atakutetea. Anasema kilichosalia hapa sasa ni ufalme. Hasira yake ikawaka. Kuna wakati fulani katika maisha ya kiroho unakuja unajiuliza maswali. Kwa nini shetani ananishambulia kila siku? Kumbuka nimesema hivi, Daudi alianza kushambuliwa wakati ambapo ameua Goliath na wanawake wameanza kuimba. Hapo ndipo wivu ulianza. Na wewe nataka leo nikupe siri nyingine. Kwa nini shetani anakushambulia? Mwandishi mmoja maarufu duniani anaitwa Ellen Gould anasema kwenye kitabu chake cha Conflict and Courage, anasema Mungu alimuumba mtu kwa ajili ya utukufu wake, ili baada ya majaribio na maonjo familia ya kibinadamu iwe pamoja na familia ya mbinguni. Lilikuwa kusudi la Mungu kujaza tena mbingu kwa familia ya kibinadamu endapo wangeonesha utii kwa kila neno la Mungu. Shetani anajua kwamba yale maeneo ya mbinguni yalivyo mazuri ni kwa ajili yako. Kwa kila akikuona ukikatiza kona za Mwanza, kuna kitu kinapanda. Hawa wanaenda kurithi hawa. Unashangaa boda boda inakatiza. Sasa na wewe jinsi ambavyo huelewi, unasema kabisa kabisa eti kwa ujasiri wote, watu wa Mungu, nilipokuwa tunakatiza mtaa, boda boda ikaja, yani kwa bahati nikaiona kwa mbele, nilipoiona nilipovuta kurudi nyuma tu ikapita. Sasa hivi mngekuwa mnaita jina lingine hapa. Hebu sikia nikwambie. Ukweli ni kwamba huna ujanja wowote wa kukwepa bodaboda, ila hujifahamu. Leo hebu ujifahamu vizuri. Wewe ni mtoto wa kifalme, una bodyguard. Bodyguard wanakuongoza, ndio wanaokushikilia kila saa. Ikitokea hii wanakuvuta. Kama ungeona sayansi ya ulaji wa chakula, jinsi kinavyoingia kwenye koo, ukiona ndipo utajua wewe ni mtoto wa kifalme. Ukiona koo jinsi lilivyotengenezwa, matundu mawili, moja la hewa, lingine la chakula. Wakati ukimeza chakula, la hewa linaziba, na likiziba tu la chakula linafunguka, kinachukuliwa, ili usije ukakosa oxygen. Chakula kikipita tu, la hewa linafunguka, oxygen inapita kama kawaida. Alafu unajidai, unaongea kabisa, mimi msinione hapa, nusu saa nakula chakula namaliza, dakika 15 nimeshamaliza. Hebu sikiliza hili fungu hapa. Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 9. Sikiliza vizuri.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa kila ukitembea barabarani namna hii, wewe katika moyo wako tu ongea, mimi ni mtoto wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu. Shetani ataanza kuambia hamna kitu, wewe si chochote, si lolote. Mwambie hayo ni maneno yako, nasikiliza ya Baba. Baba ameniambia ni mzao mteule. Neno mteule ni aliyetengwa. Haleluya. Alafu unakuja unanidanganya eti shuleni unaniambia binadamu wa kwanza walitokana na manyani yakabadilika sui yakawa. Na mimi nakuuliza swali, uliwahi kuona sokwe mtu ambaye ametoka porini aje awaambie jamani, nimekatika mkia, nitafutieni nguo na mimi sasa nimeanza kuwa kama ninyi? Ukiwauliza hilo swali nakwambia hapana, badiliko hilo huchukua miaka mamilioni. Ulikuwepo? Sisi ni mzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Sikia hii itakusaidia. Kwa nini hatutendi dhambi? Hatutendi dhambi ili twende mbinguni. La. Kuna watu wazuri wenye tabia nzuri ila mbinguni wafanya nini? Hawaendi. Wapo. Wapo. Tena maarufu kabisa. Niliona mimi dada mmoja wa kizungu amejaa matatu mwili mzima, amejaa makorokoro mwili mzima, haamini Mungu, lakini ameenda Sudani akasaidia watoto maskini akawasomesha mpaka chuo kikuu. Na kuna mtu anaimba Kristo wa neema yote, hajawahi kutoa hata shilingi hospitali. Sasa sikiliza, kwa nini hatutendi dhambi? Hatutendi dhambi kwa sababu uzao wa kwetu hauna hayo mambo. Hujanielewa vizuri. Ukiteuliwa na rais kuwa katibu mkuu, kama ulikuwa una tabia ya kula mahindi barabarani, acha. Piga picha katibu mkuu wa wizara yupo kwenye kigenge fulani hivi. Choma choma vizuri, weka na ndimu kabisa. Hivi ndiye akateuliwa juzi huyu. Kingine kinachonikera, mihogo ya kuchoma. Mtu mzima na tai yake kabisa anaoda mhogo na maembe makavu. Kata ambalo halijaiva vizuri. Kuna level ukifika inabidi ubadili tabia. Haleluya. Haleluya. Mtu anakuuliza kwa nini wewe hunywi pombe? Mwambie kwa kuwa mimi ni mzao mteule, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu. Nyumbani kwetu hatugusi hivyo vitu. Haleluya. Anakuambia we kijana, mbona mshamba sana? We mbona huendi disco? Kwa nini huendi disco? Mimi ni taifa teule, mtoto wa Mungu. Kwetu haturuki disco. Haleluya. Siku ukijua status yako utaacha kula mahindi barabarani. Haleluya. Haleluya. Mgogoro unaanza kwa status. Daudi status yake imebadilika. Fungu la 9 anasema Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Shetani alikuonea wivu tangu siku Mungu alipokutangaza ya kwamba wewe ni mtoto wake. Ngoja nikwambie ziada ambayo itakufungua macho ya kiroho ili uelewe. Mnakumbuka Yesu wakati anabatizwa? Mnakumbuka vizuri? Wakati anabatizwa, Biblia inasema naye alipokuwa anatoka majini, Roho wa Mungu akamshukia kama hua. Mna habari Yesu alipotoka pale, ndipo sauti ilitangaza tu pale kwenye ubatizo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa, msikieni nani? Yeye. Mara baada ya hapo akachukuliwa jangwani ili kujaribiwa. Kabla ya hapo hakuna jaribu. Kama umenielewa nipungie mkono.
Lazima usimame. Adui ana hasira, acha pressure. Haleluya. Kijana mmoja alikuwa anatoka New York kwenda Washington, naweza nikakosea hii miji, lakini wakati anasafiri yuko katika ndege. Ile ndege ikaanza kupata hitilafu. Tangazo likaanza kutangazwa, abiria wote fungeni mikanda, matumizi ya choo hayaruhusiwi, mizigo yote ambayo ulikuwa umeshikilia weka chini ya kiti. Hali ikaanza kuwa ngumu, ndege inatikisika. Kijana yeye alikuwa anasoma tu, yuko anasoma kitabu chake. Hali ikawa ni mbaya kabisa, watu wanagongana, wengine watu wanapiga yowe, yeye yuko busy na kitabu chake, wengine wanamgusa kama vile anamgusa, lakini wanamgusa, anarudia chapter yake tena, anaendelea kusoma. Baadaye kabisa wakaambiwa hali ya hewa imekuwa ni nzuri sasa, endeleeni kufurahia safari yenu. Abiria mmoja Mhindi akamtazama yule kijana, akatikisa kichwa, akamuuliza swali. Akamwambia, wewe, hebu niambie, mbona ulikuwa huna pressure wakati wa mtikisiko wote huu? Akacheka, akamwambia, huyo rubani kiongozi unamfahamu? Akasema, hapana, ni baba yangu mzazi. Na hivi tunavyoongea ananipeleka kunionyesha jengo la urithi New York, Washington. Anasema baba ana uzoefu wa kurusha ndege wa miaka mingi. Kungekuwa na tatizo la kuangusha ndege angekuja kuniambia. Lakini kwa sababu hajaja kuniambia, nilikuwa nawashangaa, mnapiga kelele, mnapiga kelele, nilikuwa nawatazama tu. Haianguki hii ndege, baba angekuja hapa. Acha pressure, msikilize baba. Haleluya. Acha pressure. Unaguswa kidogo unaanza kuwaka. Acha pressure. Fungu la 10, Samueli wa kwanza 18 na 11 anasema, ikawa siku ya pili yake, sikiliza vizuri, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Biblia inasema Daudi akaepa akatoka mbele yake. Hebu sikiliza. Shida wengine mnapiga vinubi mmefumba macho, mkuki unakugonga. Jamaa anapiga kinubi huku ametazama, yuko standby. Nenda kawaangalie wanajeshi popote, hata kama kuna wanajeshi hapa, popote mwanajeshi alipo akiwa amesimama, hutakuta mwanajeshi anasimama hivi muda mrefu. Popote kama anasimama muda mrefu atasimama hivi. Maana yake ni nini? Ikitokea dharura tunasonga. Wewe raia hivi, hasa mpaka ujipange saa ngapi? Sikia, siku zote katika maisha usikubali kutembea na plani A peke yake. Tembea na plani B, ili plani A ikifeli una switch plani B. Watu wengi wanaokuwa na msongo baada ya kustaafu ni wale ambao hawana plani B. Anategemea mshahara. Nikwambie, mashirika yote wanakupenda ukiwa na nguvu. Nipungie mkono kama nimekukwaza. Siku nguvu zimeisha, wanakuandikia waraka, watakwambia tena, sikiliza, alikuwa mfanyakazi bora, alikuwa anajitoa sana kazini, sasa muda umefika akapumzike. Kwa heri mwalimu. Katika maisha kuwa na plani A, lakini na plani lazima ziwepo. Ukisikia mtu yeyote ana msongo mkubwa, hana plani B. Daudi Vizuri kile kinubi, lakini anajua huyu jamaa akili zikirejea hanipendi, atarusha mkuki tu. Ile anarusha tu, Biblia inasema akaepa. Ukichunguza vizuri neno kuepa katika lugha ya wenzetu inamaanisha kubonyea. Jamani, hata ufupi una faida. Sasa mrefu mpaka ubonyee, si imekukuta? Sisi ukibonyea ndio umeshafika mkuki huo. Sikia hii. Biblia inaonyesha Sauli alijaribu kumuua Daudi mara 6, wala sio moja. Sasa shida iko hapa. Kuna baadhi ya watu katika vita ya kiroho, akipambana mara ya kwanza anafikiri hatapambana mara ya pili. Kwa hiyo anakaa anajisahau. Biblia inasema kesheni mkiomba. Haina maana kwamba kesha ukiwa usiku kucha ukanisani, hapana. Maana ya neno kesha ni neno watch, kaa macho, kuwa makini, adui yako halali. Kuwa macho wakati wote, uwe ni mtu wa kuomba. Mara 6 alikuwa anamuinda, mara 6. Mstari wa 12 anasema Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kinachokupatia ushindi katika maisha yako sio ujanja wako, ni Bwana kuwa pamoja na wewe. Kama kuna kitu katika maisha ukitafute, tafuta Bwana kuwa pamoja na wewe. Usitafute kujipendekeza kwa bosi ili akupe favor. Tafuta Bwana awe pamoja na wewe. Ngoja nikwambie faida ya kuwa na Bwana. Ikatokea siku moja wakapanga tena kumuua vizuri kabisa. Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu, huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila na wewe uniwe hodari wa vita na kupiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake. Naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbari ya baba yangu katika Israeli, hata mimi niwe mkwewe mfalme? Hebu nisikilize kidogo hapa. Ukaambiwa na kiongozi yote mkubwa, anakufuata kijana, anakuambia nataka uoe kwangu. Unaweza usilale huo usiku. Na rafiki yangu mmoja, wakati Pastor Singo ameenda Marekani, akamletea shati. Basi. Alipomletea shati, sasa tumekutana mahali, Pastor Singo akamwambia, bwana, lile shati nimekuletea lakini nimelisahau. Yule jamaa ananiambia, Pastor Mmbaga, mwenzio sijalala. Nikamwambia kwa nini? Shati la kutoka Marekani. Yaani ndio nalingoja hilo. Ikitokea umeambiwa hivyo, unaoa kwa mfalme, utajisikia. Daudi alikataa kwanza, lakini sikia, kumbe ni njama kumuua. Watu wakatumwa, nendeni mkamwambie mfalme hataki mahari. Anataka nini? Anasema wewe uende tu ukaue Wafilisti 100. Ukiua 100 mke umepewa. Biblia inasema mwanaume akaenda vitani akaua 200. Unampa mke humpi? Lakini huyu mke wa kwanza akachukuliwa na mtu mwingine. Kulikuwa na sababu. Baadaye akaja kumuoa Mikali. Biblia inasema Mikali alimpenda Daudi. Ndiye mwanamke pekee ambaye alimuokoa Daudi wakati wa vita. Baba yake alivyotafuta kumuua akamuokoa. Siku nyingine akasema, Jonathan njoo, kwani nakuona kila wakati na huyu mwana wa Yese, nenda ukamue. Jonathan akaenda akamwambia Daudi, baba yangu hakupendi, hata mimi sijui kwa nini.
Lakini sikia, nenda kajifiche mahali, ndipo nitamchukua baba yangu, tutakuwa karibu na eneo ambalo umejificha, nitamuuliza maswali, utamsikia yote anayoyaongea. Jonathan akafanya hivyo. Biblia inasema Jonathan alimpenda Daudi kama roho yake. Katika maisha yako, katika pambano lolote, adui mwenye hasira akija, Mungu atamuinua Jonathan. Jonathan ambaye atakusaidia. Biblia inasema Jonathan alimpa Daudi mshipi wake na silaha yake na vazi lake. Maana yake ni nini? Ukija kwa Kristo Yesu anakupa vazi la haki yake. Kwa nini unakuwa mshindi? Ni kwa sababu ya vazi ulilovaa. Haleluya, haleluya. Na kuuliza swali, utamtambuaje trafiki polisi barabarani? Kwa vazi. Utamtambuaje askari wa jeshi la wananchi? Utamtambuaje muuguzi? Utamtambuaje daktari? Ukivaa vazi la haki ya Kristo, mishale yote ya adui ikipigwa inakuta vazi la haki ya Kristo. Na habari njema nikupe leo, vazi la Yesu Kristo haliingiwi na silaha ya aina yoyote. Biblia inasema hakuna silaha itakayotengenezwa kwa ajili yako itakayofanikiwa, hata wapike nini. Tena ngoja nikwambie, acha pressure. Wao wakienda kule ili kukudhuru wewe, sana sana wanatumia damu ya kuku, ng'ombe, kondoo. Wewe damu ya Yesu. Mshindi ni nani sasa? Haleluya. Ukimwona adui mwenye hasira, kumbuka kuna haki ya Kristo. Unaweza ukasema, mchungaji, haki ya Kristo hii naipataje? Hainunuliwi kwa fedha wala dhahabu. Inanunuliwa kwa kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na jioni ya leo, popote ulipo, kule Dodoma, Iringa, maeneo mbalimbali, Arusha, Moshi, popote ulipo, popote ulipo Mbeya, na wapa habari njema. Yesu Kristo ukimkubali anakuvalisha haki yake. Adui hawezi kusogea. Na muda si mrefu katika wiki hii tutakuwa na ubatizo kwa watu wote ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni saa ya kutoa maisha yako kwa Yesu leo. Huyu Yesu alikufa ili wewe uishi, akapata mateso ili wewe ufurahie. Habari njema ni hii, hayupo tena kaburini, amefufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na kama unamkubali huyu Yesu leo, vazi la haki yake unavalishwa wewe. Wangapi jioni hii ya leo ambao wanasema, mchungaji, ni kweli shetani ndiye adui na ndiye mwenye hasira, lakini leo nimejua kimbilio langu ni kwa Yesu pekee. Ikiwa unakubali haki ya Kristo, na kusii popote ulipo usimame tunapokwenda kufanya maombi maalum. Rafiki yangu, wakati umesimama kule katika vituo vyetu na hapa, na kuomba unisikilize kwa makini. Kwa nini leo umesikiliza somo hili? Si kwa bahati mbaya, ila ni kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yako. Fikiri katika wiki zilizopita ni watu wangapi ambao wamekufa. Fikiri katika siku hii ya leo ni watu wangapi wako mochwari. Lakini wewe umeketi katika kituo fulani unasikiliza masomo haya. Mungu anahitaji uweze kuokolewa. Leo ni siku ya kufanya maamuzi. Maamuzi ya kumwambia shetani, Siku zote umenidanganya, ukawa unatumia watu kunishambulia. Nimejua hao watu sio maadui zangu, adui yangu ni wewe, na nimejua anayekudhibiti wewe ni Yesu Kristo. Biblia inasema maneno haya. Wanafunzi wa Yesu wakaja wakamwambia, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akajibu akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Unaweza ukadhani alikuwa anaongelea habari ya kukimbia siku ile akemewa. La, ila Yesu alikuwa anamaanisha hivi: kipigo nilichompiga huko, spidi aliyoshuka nayo hapa ni spidi ya mwanga. Ndiyo maana mkinitaja anakimbia. Ukitaka shetani asikuombe lifti, acha Yesu aendeshe gari. Shetani akipiga mkono, akiona tu Yesu, hiyo gari hawezi kukanyaga. Jioni ya leo fanya maamuzi. Na wasihi popote mlipo, fumba macho yako wakati piano ikipiga kwa mbali, Mungu wetu yeye mwamba. Wewe fumba macho yako, ongea na Mungu moyoni, ukimwambia saa imefika, nivalishe vazi lako. Wakati macho yamefumbwa hapa na kule katika vituo, ninakusihi sana wewe ambao unasema jioni ya leo, mchungaji, niko tayari kwa ubatizo, niko tayari kumfuata Yesu kwa njia ya ubatizo. Popote ulipo, nyosha mkono wako wakati watu wote wamefumba macho. Nyosha mkono wako. Asante sana, Mungu akubariki. Ambao unasema niko tayari hata kwa ubatizo, nyosha mkono wako. Asante sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kule Dar es Salaam, nyosha mkono wako kama unasema nahitaji na mimi kumpokea Yesu, niko tayari kwa ubatizo. Nyosha mkono wako kule ulipo, popote ulipo, popote ulipo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wote walionyosha mikono yao katika vituo vyetu na hapa. Naomba ukawabariki sana, wabariki na kuwalinda, wavishe vazi lako, wawe zaidi ya washindi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.